Habari za Jumapili, karibu sana Ayo TV na millardayo.com katika uchambuzi wa magazeti ya Novemba 27, 2016. Jina langu naitwa Alice Tupa. Na nikianza na magazeti ya Hard News kwa siku ya leo, gazeti la Nipashe Mwanga Jamii ndilo linalotufungulia kwa siku ya leo, ambapo katika ukurasa wa mbele kuna habari inayosema TAKUKURU nayo yafumuliwa, ni siku chache tangu uteuzi wa DCI utenguliwe. Ni habari hiyo kubwa kabisa ambayo imepewa kipaumbele, na habari hii inaendelea katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Nipashe. Na habari hii tukiangalia kwa undani zaidi inasema taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU imefumua idara zake tatu kati ya tano, ikiwa ni pamoja na kumhamisha aliyekuwa mkurugenzi wa uchunguzi. Mabadiliko hayo yanafanyika ikiwa ni takribani mwezi mmoja tangu Rais John Magufuli alipomuondoa mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai DCI Diwani Athumani na kumteua kuwa katibu tawala wa mkoa wa Kagera. Nafasi ya DCI na ile ya TAKUKURU shughuli zake kwa kiasi kikubwa zinarandana, isipokuwa tu ile ya TAKUKURU imejikita kwenye rushwa, wakati nafasi hiyo nyingine inahusu makosa ya kihalifu yote. Hivyo ni wazi kuwa mabadiliko hayo kwa pamoja yanalenga kusuka upya vyombo hivyo ili kukabiliana na wimbi la uhalifu linalokuwa kwa kasi. Taarifa kutoka ndani ya TAKUKURU ambazo gazeti hili lilizipata juzi zinasema mabadiliko hayo yamefanywa na mkurugenzi mkuu Kamishna Valentino Mlowola, ikiwa ni sehemu ya kuboresha utendaji kazi. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa pili wa gazeti la Nipashe. Tukiangalia habari nyingine inasema Magufuli avunja mwiko JWTZ, na habari hii pia iko katika ukurasa wa pili. Na tukiangalia kwa undani zaidi inasema Rais John Magufuli jana alivunja mwiko wa miaka 40 ya kutoa kamisheni ya maofisa wapya wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ kwa kufanya tukio hilo Ikulu jijini Dar es Salaam kwa mara ya kwanza tangu chuo cha uongozi wa kijeshi TMA kianzishwa mwaka 1976 Monduli mkoani Arusha. Kwa miaka yote marais waliopita walikuwa wakisafiri kwenda Monduli mkoani Arusha kwa tunuku nishani maofisa wanaomaliza mafunzo yao, lakini jana Rais John Magufuli alitunuku kamisheni kwa kundi la 59 la maofisa wapya 194 wakiwemo wanawake 26 na wanaume 168 Ikulu jijini Dar es Salaam. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa kirefu zaidi katika ukurasa huu wa pili. Tukiangalia habari nyingine nasema kiama magorofa, majengo ya kukodi, taasisi za umma za kimbia hatarini kupigwa mnada na mabenki. Na habari hii tukiangalia kwa undani zaidi nasema wakati kukiwa na wimbi la benki nchini kupiga mnada hoteli, viwanja na nyumba za watu binafsi kutokana na wamiliki kushindwa kurejesha mikopo baada ya biashara kwenda kombo, kibao kinatarajia kugeukia majengo yanayomilikiwa na mashirika baada ya taasisi za umma kuhamisha ofisi kwenye majengo yao. Hatua ya taasisi hizo za umma kuhama kwenye majengo ya watu binafsi au kukata ukubwa wa maeneo ya ofisi zilizopanga inatokana na maelekezo ya serikali ya kubana matumizi ili kupunguza gharama za uendeshaji. Mkurugenzi mkuu wa Shirika la Taifa la Hifadhi ya Jamii NSSF Profesa Godius Kahyarara kwa mfano aliliambia Nipashe kwamba ametekeleza kwa kiwango kikubwa agizo la serikali la kuhama kwenye majengo ya watu binafsi. Alisema kwa jiji la Dar es Salaam ambapo ofisi zao nyingi zilikuwa kwenye majengo ya watu binafsi wamezihamishia kwenye majengo yao. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa tatu wa gazeti la Nipashe. Habari nyingine ambazo zinapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Nipashe zinasema mapya ya mahouse girl, boda boda, wapiga picha wanavyoarubuni na kupanga uhalifu. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Nipashe. Castro alivyokwepa majaribio 638 kumuua, ni habari hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa wa 5. Lakini pia kuna habari za michezo ambayo habari moja hapo inasema hatima ya sakata la kesi leo, ni habari hiyo ambayo ipo katika ukurasa wa 40 wa gazeti la Nipashe. Na habari hizi zote ambazo zinapatikana katika ukurasa wa mbele unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Nipashe.
Moja kwa moja tukiangalia gazeti jingine, gazeti la Habari Leo kwa siku ya leo, katika ukurasa wa mbele kuna habari inasema Sumaye amemkuta, na ni habari hiyo ambayo imepewa kipaumbele katika gazeti la Habari Leo. Habari nyingine ambazo zinapatikana katika ukurasa huu wa mbele zinasema mtoto wa miaka 11 tunukiwa PhD, ni habari ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili. Lakini pia kuna habari inasema Rais mstaafu Jakaya Kikwete amewataka wanafunzi wa kozi ya ualimu wasikate tamaa ya ugumu wa ajira kwa vile ni wa muda tu. Lakini pia kuna habari inasema Fidel Castro, imeelezwa historia yake hapa kwamba ni mwaka 1926 mpaka 2016, na habari hii inaendelea kwa undani zaidi katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Habari Leo. Na katika habari za michezo ambazo zimeandikwa katika gazeti hili la Habari Leo, kuna habari inasema uchaguzi mkuu wa riadha Tanzania RT unafanyika leo kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Zote ni habari hizo ambazo zinapatikana katika ukurasa huu wa mbele na unaweza kuendelea kuzisoma katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Habari Leo. Tukiliangalia pia gazeti la Mtanzania kwa siku ya leo, katika ukurasa wa mbele kuna habari kubwa ambayo imepewa kipaumbele inasema mtikisiko wa uchumi, anguko sasa la yakumba mabasi ya abiria nchini, mmiliki Muro Investment yapiga bei mabasi 18, mwenyekiti Taboa afichua siri ya mporomoko mkubwa. Na habari nyingine inasema Lowassa afunguka alomtabiria kifo, ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa 3. Lakini pia kuna habari inasema mtanziko kanisani kwa mzee wa upako Fidel Castro, jabali la mapinduzi limeondoka. Zote ni habari hizo ambazo zinapatikana katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Mtanzania na unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, kwa siku ya leo ya Jumapili limeandika Fidel Castro afariki dunia, Mama Maria afichua siri urafiki wake na Nyerere. Ni habari hiyo ambayo inaendelea kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Habari nyingine inasema Magufuli aweka historia akitunuku maofisa JWTZ, ni mara ya kwanza tukio hilo kufanyika Ikulu. Ni habari ambayo pia inaendelea katika ukurasa wa ndani. Matapeli waibuka akitumia majina ya viongozi, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 3. Aina mpya ya ujangili wafichuka, wizara ya jipanga, mume amnyonga mkewe Shinyanga naye ajiua. Lakini pia kuna habari inasema katibu mkuu chama cha SAU afariki dunia. Zote ni habari hizo ambazo zinapatikana katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Majira, na habari hizo unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Gazeti la Jambo Leo kwa siku ya leo limeandika Trump njia panda, wa Marekani waanza upya kuhesabu kura za urais, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 4. CCM amlilia Fidel Castro, yaeleza siri urafiki wake na Tanzania, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 3. Lakini pia familia Kikwete yatajwa mgogoro wa ardhi, Dangote aja kunusuru kiwanda chake. Zote ni habari ambazo zimeandikwa katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Jambo Leo, na habari hizi unaweza kuendelea kuzisoma katika kurasa za ndani mwa gazeti la Jambo Leo. Tukiliangalia gazeti la Mwananchi nalo kwa siku ya leo katika ukurasa wa mbele kuna habari inasema Magufuli amnyang'anya shamba Sumaye, ni lile la heka 33 lililopo Mabwepande, Dar es Salaam. Ni habari kubwa kabisa hiyo ambayo imepewa kipaumbele, na habari hii unaweza kuendelea kuisoma katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mwananchi. Mchungaji asema CCM waombe radhi Lowassa na Kingunge, ni habari nyingine ambayo inaendelea katika ukurasa wa 5. Mjane afa akisubiriwa kikaoni, ni habari ambayo ipo katika ukurasa wa 6. Askofu Mwokeo ataka taasisi za dini za watu binafsi zichunguzwe. Jeshi la sema JPM ndiye amehamishia Ikulu mahafali ya Monduli. Na katika habari za michezo ambazo zimeandikwa katika ukurasa huu wa mbele kuna habari unasema Guardiola atabiri ugumu Man City. Zote ni habari hizo ambazo unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti la Mwananchi. Tanzania Daima, sauti ya watu, kwa siku ya leo limeandika Lissu asema simwache Magufuli, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 5. Mgaya asema JK alimtesa, asema ameangushwa kwa hila tukta, ni habari nyingine hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Wanawake 100 kati ya 500 wana saratani, ni habari hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa wa 2. Rais Magufuli atunuku kamisheni Ikulu. Lakini pia kuna habari inasema leo ni leo, uchaguzi mkuu wa RT, dunia yaomboleza kifo cha Fidel Castro. Zote ni habari hizo ambazo unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti la Tanzania Daima. Moja kwa moja tukiangalia magazeti ya michezo kwa siku ya leo, tuna gazeti la Sport Starehe na Dimba, ambapo gazeti la Sport Starehe katika ukurasa wa mbele kuna habari inasema Lwandamina awatisha nyota Yanga, wote wajua da wasubiri mkutano Jumatatu. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa ndani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti la Sport Starehe. Habari nyingine inasema Omoja sema hesabu zimekaa vizuri, Kichuya Tambwe kuna kitu. Lakini pia katika habari za kimataifa ambazo zipo katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti zinasema kivuli cha Maradona kinamtesa Messi, Aguero aiokoa Man City. Na tukiangalia habari ambazo zimeandikwa katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili kuna habari inasema bado sana, pamoja na kumpanga jana na kumuonesha Guardiola makali yake. Kocha huyo wa Manchester City amesema Yaya Toure hana uhakika kucheza kila mechi kwani hategemei mchezaji mmoja. Ni habari hiyo ambayo imeandikwa kwa kirefu zaidi katika ukurasa huu wa nyuma gazeti la Sport Starehe, na habari hiyo unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi. Na tukimalizia na gazeti la Dimba kuna habari zinazosema Umoja ya rejea na kipa Simba, jeshi lote Msimbazi mzigoni kesho. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa ndani wa gazeti la Dimba. Pluijm Lwandamina, Yanga yasukwa upya kwa saa 72 ni habari nyingine ambayo inaendelea katika ukurasa wa pili. Habari nyingine sema Yanga yasema Waarabu sasa na waje tu. Lakini pia kuna habari za kimataifa ambazo zinasema Mkenya iweka sawa kileleni Liverpool, Griezmann huyo Old Trafford. Lakini pia Vitel yaongeza makali ya Mavugo, Dante akesha jimu akijifua na Wenger amvutia pumzi Shaka. Na tukiangalia habari ambazo zimeandikwa katika kurasa za nyuma mwa gazeti hili la Dimba, kuna habari inasema asante Mkenya iweka sawa kileleni Liverpool. Ni habari ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa kirefu zaidi katika ukurasa huu wa nyuma. Lakini pia Masho achochea vita ya namba Man United, Wenger amvutia pumzi Shaka. Zote ni habari hizo ambazo zinapatikana katika ukurasa wa nyuma gazeti hili na unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Na gazeti la Dimba ndilo linalotufungia uchambuzi wa magazeti kwa siku ya leo kutoka hapa Ayo TV na millardayo.com. Kwa habari zetu nyingi zaidi unaweza kuendelea kutembelea kurasa zetu za Facebook, Instagram na Twitter pamoja na Snapchat kwa jina la Millard Ayo. Vile vile usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo. Vodacom kupitia promotion yake Kamata Mpunga bado inaendelea, itamalizika mwisho wa mwezi huu. Kwa hiyo endelea mtu wangu kuandika neno go kwenda namba 15544 na kuweza kujibu maswali rahisi kabisa kutoka Vodacom. Unaweza kuwa mshindi mmoja hapo ambaye unaweza kujishindia kuanzia 500,000, milioni 1, milioni 5 hadi milioni 20 kutoka Vodacom. Jina langu naitwa Alice Tupa.